Nipo na Roger Simba, shabiki bingwa kabisa. Roger, habari yako kaka?
Safi kabisa.
Mzima wewe?
Mzima kabisa dada.
Naona jana mmevuna alama tatu muhimu mbele ya Mtibwa. Fred anaendeleza yake.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kupata pointi 3 na goli 2. Si jambo la kawaida, ni jambo ambalo kila mmoja kashukuru. Kutokana sasa na ligi yenyewe ndio inafika ukingoni, ligi inakwenda mwishoni. Bado ushindani umekuwa mkubwa kwenye nafasi ya kwanza na nafasi ya pili vile vile. Simba na Azam naona bado wanapambana. Huyu akishinda, huyu naye anashinda. Lengo ni nini? Kila mmoja anataka nafasi ya pili. Kwangu mimi nimefurahi sana kwa ushindi wa jana chini ya Mgunda. Na nimefurahi sana Mgunda kaamini vijana wadogo wamepambana. Fred jana naye kaonyesha uwezo wake. Basi kwa hiyo tuangalie game inayofuata.
Karabaka umemuona?
Nimemwona vijana wadogo wanaonyesha dakika za mwisho nini ambacho wanacho. Lengo ni nini? Lengo waweze kubaki katika msimu ujao ili benchi la ufundi, kocha ambaye atakaendelea kama Mgunda au nani, ili waweze kubaki. Sio wabaya, ni wazuri, wanaonyesha nini ambacho wenyewe wanacho katika nafsi zao.
Baadhi ya mashabiki waliokuwepo uwanjani walikuwa na mwimba bwana, Mgunda mitano tena, Mgunda mitano tena. Vipi kwa Roger Simba?
Kwangu mimi ni kocha mzuri, ni kocha ambaye akipewa timu inafanya vizuri. Hata vile ukiangalia mwaka jana Simba alipewa Mgunda ikaenda mpaka hatua ya makundi, tuliona. Kwa ni kocha ambaye anajua Simba, ni kocha ambaye anajua kukaa na wachezaji, ni kocha ambaye ana mbinu zake mwenyewe binafsi, anajua kulea na vijana wake. Hata kipota miaka mitano wakimwamini, kubwa tu uongozi wa Simba na benchi la ufundi kwa ujumla wote, klabu ya Simba imwamini. Kama wanataka kumpa timu, yani yeye ndo aisimamie timu katika msimu ujao, basi wampe timu. Na vile vile wasimpe tu timu kwa ajili ya hawa wachezaji, lazima wampe vile wachezaji wengine wenye ushindani. Lengo ni nini? Sababu ligi imekuwa ngumu, ligi sasa imekuwa tough. Yanga wako vizuri, Azam wako vizuri, kwa ushindani umekuwa mkubwa zaidi. Kwa kama atabaki Mgunda miaka mingine mitano mingine, basi timu ijengwe na timu iboreshwe, tupate wachezaji wenye uwezo, wenye mantiki na wenye uwezo kucheza Simba. Simba ni timu kubwa, ni klabu kubwa, inahitaji wachezaji wenye quality na ubora. Uongozi lazima ukae chini, utathmini kama atabaki kocha wetu, mzee wetu, basi wampe watu wenye uwezo ili mwakani timu ifanye vizuri zaidi.
Mwakani tena.
Mwakani sasa hivi zimebakia mechi ngapi? 3, 7. Kwa maana msimu ujao timu iwe bora na yeye Mgunda apewe timu. Haina shida.
Msimu huu mlikuwa wapi hasa?
Mipango tulikuwa sio mizuri. Unajua tulikuja na mipango yetu ya hatua ya kuchukua ubingwa, tukaja na mipango yetu ya kwenda hatua ya ubingwa nusu finali, lakini yote tufanye tukafeli. Mnaweza mkaa mnapanga mipango, lakini mipango baadaye ikaja ikavurugika. Ni utulivu na kutokuwa makini, na kuna sehemu tulilose kwenye dirisha dogo baada ya kuondoka wakina Phili na mwenzake Baleke, wakaja wakina Fredi, na kina Jobe na wengine kadhaa, ndio pale kidogo timu kadhaa kulose. Unajua uwezo wa kina Phili ulikuwa mkubwa zaidi. Lakini mimi nasema tu yote na yote, ligi tayari ishakwenda na ligi tayari ishakwisha na ligi tayari ndio hiyo tayari inafikia ukingoni. Basi tujipange na tujiandae katika msimu ujao, tutenge timu, tuwe na umoja na hii mitafaruku, watu ambao hawaelewani, ndio maana timu haifai vizuri, viongozi hawana ushikamano huko chini, tunaona kila mmoja analalamika uongozi sio mzuri, uongozi sio mzuri. Kwa hiyo maana msimu ujao mimi nataka kuambia tu viongozi wangu wakina Mangungu, bodi mzima kwa ujumla, makelele vya watu nadhani wao wenyewe pia wanavisikia. Kwa hiyo msimu ujao wakae chini wajitathmini. Simba inataka wachezaji wazuri wenye quality na wenye ubora na wachezaji wenye ushindani, ili tuweze yale malengo ambayo mwaka huu tumeyakosa na mwaka jana, ili msimu ujao yatimie.
Umeona posti ya Hafsa Bali wa klabu ya Yanga Ally Kamwe baada ya kuweka msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, na Young Africans anaongoza akiwa na alama zake 12. Simba pale mpo nafasi ya tatu mkiwa na alama zenu 50. Amemalizia na kusema kazi bure.
Ni kweli yuko sahihi, ni kweli ukiangalia Yanga tayari mpaka dakika hii ana nafasi kubwa kuwa bingwa. Hiyo ni kweli haipingiki. Na mechi ambazo zilizobakia ni chache, Yanga ana nafasi kubwa sana.
Simba hata kama akishinda game zote hawezi kuwa bingwa hata kidogo. Ina maana mpaka Yanga afunge michezo minne. Ni jambo si rahisi kwa sababu za haraka. Kwa hiyo kubwa zaidi Ally Kamwe yeye kaongea vile iko sahihi na kwa matokeo yake, na lazima atambe na lazima ajisikie na lazima aone ana furaha kwa sababu wachukua ubingwa watatu mfululizo chini ya Simba. Na Simba sisi pia lazima tujue tumekosea wapi msimu huu, na msimu ujao timu itengenezwe na timu iboreshwe. Hivi vilio, haya maumivu watu wapenzi wanaotumia, wanachama wanaopitia yaishe katika msimu ujao. Hii vitu ni vinatokea. Kuna kipindi timu inakuwa inayumba na hii timu inakaa vizuri. Kwa hiyo sisi msimu tumeyumba. Kwa hiyo kwa ujinadi kwa Ally Kamwe, kwangu mimi wasemaji wote ambao timu yake inafanya vizuri lazima ajinadi na lazima atambe na lazima aseme ambacho kwake ni sahihi. Kwangu mimi iko sahihi, na sababu timu yake ndio hiyo inakaribia mechi kadhaa tu aenda kwa bingwa Young Africans.
Semaji la CAF Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti pale picha ya mbunge Sanga baada ya kauli yake kwamba Simba hamuhitaji wawekezaji wajanja wajanja. Ameshuka na waraka mrefu na amesema tajiri aheshimiwe. Vipi kwa upande wako Roja, maoni yako ni yapi?
Unajua hivi sasa hivi Simba haiko sawa sawa, unajua. Kwa hiyo mambo mengi lazima yasemwe na mambo mengi lazima yazungumzwe. Tajiri kaongea, tumemsikia Mo hapa kazungumza, na huyo mbunge wa wapi huyo umesema Sanga ni mpenzi wa Simba wa Yanga. Kwa hiyo na yale maoni yake aliyotoa ni jambo ambalo la kujenga, sio jambo la kubomoa. Lengo ni nini? Kama mwenyewe rais kashaongea Mo, ina maana wana Simba watulie. Msimu ujao timu itakuwa nzuri, watakuja wachezaji wazuri wenye uwezo na timu kikosi kitakuwa bora zaidi. Kwa mimi sasa hivi Mo ana moyo mkubwa sana wa kutaka Simba iwe quality, lakini kuna baadhi nyuma wanaomwangusha. Wanakuja wachezaji pale ambao hawana uwezo. Mimi nakwambia tu msimu unakwisha. Hawa scout wetu, watu wetu ambao wanachukua wachezaji wawe tu makini. Waje na wachezaji wazuri wenye quality na wenye ubora. Jamaa anatoa fedha, ana invest hela nyingi sana ili Simba iwe bora, lakini kuna baadhi wanakuwa kama vile wanao let down. Sasa inafika wakati hata wewe ukiwa unatoa hela yako afu unaona maendeleo hakuna. Inafika muda binadamu naye kuja tu nipumzike ndio timu yangu niendelee na biashara zangu. Kwa mimi sasa hivi mbunge katoa mawazo yake mazuri, yaheshimiwe, ni mawazo thabiti, ni mawazo ya kujenga kwa msimu unaokuja. Tulie, tuwe kitu kimoja, tuangalie wapi ambapo wanahitaji watu watoke na watu wengine waingie. Mo wana shida kwa kutoa fungu kwa ajili ya usajili, na usajili uwe mzuri na usajili uwe bora katika msimu ujao. Mimi na imani kuna kitu fulani Simba watakuwa wamejifunza msimu huu, wamejua wapi walipokosea, na msimu ujao wanaweza timu ikawa bora zaidi.
Kibu Denis ana trend hivi sasa, anazungumzwa sana
Ni mchezaji wa gari, ni mchezaji mwenye thamani, ni mchezaji bora ambaye wachezaji anajituma, ni mchezaji ambaye sasa hivi tunamuona hata Simba haifanyi vizuri, lakini yeye anapambana timu hivyo hivyo, tukifungwa tukisare, lakini unaona kuna kitu fulani anacho. Anavyo trendi, maneno mengi yamekuwa mengi, ana haki ya kupewa chochote ambacho Simba anataka kupewa, sababu unamwona huu ni muda wake, huu ni wakati wake. Mpira wa Tanzania sisi tunafahamu, kwa kipindi unawika, kwa kipindi unafaini unapotea. Kwa hiyo kwa muda huu lazima yeye achagame sana, apambane, aboreshe yale ambayo yeye anahitaji. Na hicho kitu lazima Simba wamtendee haki, lazima wamfanyie hicho kitu ili msimu ujao tuwe naye, tubaki naye, sababu ana ubora na vile ana uwezo na vile ana nia na Simba na vile anajua umuhimu wa Simba. Kwa hiyo yale ambayo anahitaji Kibu, mimi nakwambia viongozi wangu, mkae chini mumsikilize nini ambacho anachotaka, nini ambacho wapi atakuwa apewe, ili msimu ujao tubaki naye, tuende katika Simba Sports.
wakati wa Chama kutamba.
Chama kila msimu lazima ikifika mwishoni lazima maneno yawe mengi, mara anakwenda Yanga, anakwenda Yanga. Nimeona kile kwa mwaka jana vivyo.
Mwaka jana pia ilikuwa hivyo hivyo, ilikuwa hivyo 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 hivyo, akasema Chama anaondoka, Chama anaondoka, mwisho wa siku akabakia Simba Sports. Kwa hiyo mimi nasema hivi, kama ni kweli hivi vitu vipo na kama kweli Simba hawajaliana naye au labda hawajakubaliana, basi atakuwa aende akatafuta riziki sehemu nyingine. Lakini kinatokea tu ili kutujenge Simba sio waondoke wote, kuna baadhi wabaki, kuna wengine faini waondoke. Wa Chama bado ni bora, wa Chama ni bado muhimu kwa Simba. Chama ni mchezaji mzuri ambaye kila mmoja anajua uzuri wake, lakini haya maneno ambayo yapo, kuna swali wasema lisemalo lipo, kama lipo linafanya nini, linakuja. Kwa hiyo kama ni kweli kuna sitofahamu, basi iweke sawa, ili mradi tu Chama wetu abaki kwa ajili ya kujenga timu yetu ya msimu ujao. Akina Kibu, akina Chama kibaki na kina baadhi wengine wakija wapya wenye uwezo, mimi naamini Simba itakuwa bora zaidi na itakuwa Simba ya ushindani zaidi msimu.
Simba msimu unaokuja iwe bora, vitu gani vifanyike ndani ya Simba?
Tuboreshe kwanza upande wa wachezaji. Kwanza tuanzie kwenye uongozi wao wenyewe washikamane, wao kitu kimoja, na vile vile tulete wachezaji wenye quality, wenye uwezo, tusibahatishe tena. Yaani akija mtu ujanja ujanja tuache yani.
Usajili ndani wa scout unabahatishwa
Ndio sasa hivi usajili wa Simba ulikuwa sio mzuri msimu huu, tumeuona. Kwa hiyo msimu ujao waache ule wenye ujanja, tuje na wachezaji wazuri, watafute wachezaji wazuri wenye uwezo na wenye quality, ili tuwe na mipango na ili tuwe na kitu kizuri zaidi katika msimu unaokuja.
ili mradi muweze kuwa na msimu.
Msimu mzuri, misimu mitatu Simba yote anafeli. Kwa hiyo msimu ujao timu itengenezwe, scout wetu wale wachezaji wazuri wenye quality na wenye ubora, ili tupambane na Azam, tupambane na Yanga, tupambane na hao wengine hivi na hivi tupambane kwenye klabu bingwa kama tutapita kwenye kwa nafasi ya pili vile vile. Kwa hiyo ukitaka kitu kizuri lazima uwe na wachezaji wazuri wenye quality bora.
Azam kang'ang'ania nafasi ya pili
Anaitaka sana na vile katika macho na lengo nini? Lengo aende kimataifa. Ana uwezo huo, nia hiyo anayo na timu hiyo anayo. Kwa hiyo ina maana sasa hivi kuna ushindani mkubwa kati ya Simba na Azam. Yeyote ambaye hizi mechi zilizobakia akicheza vizuri anaweza akawa kwenye nafasi ya pili vile vile.
na wewe unaitaka.
Mimi naitaka sana. Si nia na madhumuni niende kwenye klabu bingwa. Kwenda kushiriki kwenye klabu bingwa tutashuka na vile tuta lose. Kwa hiyo mimi naamini chini ya Mgunda game ambazo zilizobakia Simba itapambana kadri uwezo wake ibaki katika nafasi ya pili.
Mechi inayofuata tarehe 6 mnakutana sasa na Tabora.
Ni mechi nzuri, ni mechi ngumu, ni mechi tough, ni mechi ambayo ina kila mmoja atahitaji pointi 3. Mimi na imani Mgunda na Matola na wachezaji wao na benchi la ufundi watakuwa wamejipanga ili kupambana na kuwa na kupata pointi 3 siku hiyo.
Baadhi ya mashabiki wengine wa Simba wanawaita uwanjani, wanawaambia msisuse.
Huwezi kususa. Kwa kipindi timu inafanya vizuri tuko nayo. Timu ikiyumba watu pia wanayumba. Tusiyumbe. Tuwe
Susa bwana Chamazi, hatuja kuona jana.
nilikuwepo kama kawaida. Mimi tena nilikaa kwa simu yangu nilikaa kimya.
Roja, nimekutafuta majukwaa yote, Roja umesusa.
Hujaangalia vizuri. Hujaangalia vizuri nilikuwepo. Hamna, nilikuwepo. Mpigie simu Nyami atakwambia.
Weupe kuona Milaji mara moja pale.
Alikuwa na hamna Nyami alikuwa mimi hapa Nyami tulikaa mimi Nyami mzee wa saluti wengi wengi tulikaa. Kwa hiyo mimi timu yangu siwezi kuiacha. Kwenye la niko nayo, kwenye shida pia niko nayo. Ni jambo la kawaida. Kuyumba ni jambo la kawaida, ni mambo ya mpira, ni mambo ya football. Kwa hiyo lazima tukubaliane na mambo yote. Wewe kuambia tu wana Simba tusiyumbe. Timu ambayo inafanya vibaya tusupport, timu inafanya vizuri pia tusupport ili letu liwe moja. Soga yetu ya nguvu moja, nguvu moja iwe nguvu moja mbele kwa mbele.
Shukrani sana Roja Simba.
Asante sana.